Naam, sadakta. Katika hali ya kushangaza, muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umejikuta ukikabiliana na mgawanyiko wa kisiasa uliokita mizizi uliochochewa na ripoti iliyozinduliwa hivi majuzi kutoka kwa Kamati ya Kitaifa ya Majadiliano. Waraka huo uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu umezua upinzani ndani ya muungano huo, huku Martha Karua akiongoza mashtaka dhidi ya matokeo yake, hata kufikia kutishia maandamano makubwa ya kupinga. Kutupilia mbali kwa wazi kwa Karua ripoti hiyo kumeibua sintofahamu katika muungano huo na kuwafanya wachambuzi wa masuala ya kisiasa kuangazia mzozo uliopo ndani ya muungano huo wa Azimio. Uvumi unapendekeza kwamba upinzani wake unaweza kuwa umetokana na hali ya kuchanganyikiwa inayoongezeka chini ya uso wake Raila Odinga. Kiini cha kutoridhika huku kinaonekana kuwa uwezekano unaojitokeza kwamba kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka anaweza kuwa mgombea aliyechaguliwa kubeba bendera ya urais wa Azimio katika uchaguzi ujao wa 2027. Mtafaruku huo una sura ya kibinafsi, huku Martha Karua ambaye aliwahi kuwa naibu wa Raila Odinga katika kinyang'anyiro cha urais cha 2022 akijiona kama mrithi halali wa kuongoza muungano huo mwaka wa 2027, akitaja jukumu lake la awali kama mgombea mwenza. Karua anashikilia kwamba anafaa moja kwa moja kudhani kama mshika bendera wa muungano huo katika mzunguko ujao wa uchaguzi. Mienendo inayoonekana ndani ya muungano wa Azimio inaangazia mtandao tata wa matamanio ya kisiasa na mapambano ya madaraka, ingawa pingamizi na Karua zinaweza kuonekana kuchochewa na hamu ya kile anachokiona kama nafasi yake inayofaa. Waangalizi wa kisiasa wanaohoji kwa mchakato wa kufanya maamuzi wa muungano huo lazima uvuke matarajio ya mtu binafsi kwa ajili ya umoja na malengo mapana ya kisiasa. Nikirejelea taarifa fupi iliyosambazwa mtandaoni na Marigiri, update: deep political cracks have emerged within the Azimio coalition days after the National Dialogue Committee released their eagerly awaited report.